Taib, kama tulivyotangulia kusema kwamba daura yetu ni yenye kuendelea, kitabu kinachosoma Al-Usulu Thalatha, na leo kwa ratiba yetu kwa upande wa kitabu hiki ni siku ya pili. Ni siku ya pili. Na imani siku ya jana walillahi alhamdu wal minna ndio siku ya kwanza kwa upande wa kitabu hiki. Qad istafattum istifadan yani jayyid. Na leo kadhalika tupo katika muendelezo kama nilivyotangulia kusema. Hivyo basi kuna haja ya umakini na utayari na kukaa vizuri. So ni kwanza tupo msikitini, lakini pia tupo katika utafutaji wa ilmu. Nimkaribishe Sheikh wetu Sheikh Ibrahim al-Ma'ruf wal-Mashhur Ibrahim Kishki, falyatafaddal mashkuran majuran.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umuri ddin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah jalla fi ula na kumtakia rahma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza nawahusia kuhusiana na swala zima la kumcha Allah jalla fi ula. Jambo la pili, kuwasisitiza umuhimu wa kilichotuweka hapa. Ni jambo ambalo ni la lazima, si hiari. Kama akhraja al-Imam Ibn Majah qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam talabu al-ilmi fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ni jambo ambalo la lazima kwa kila Muislamu. Lakini kuna hadithi ina ziada ala kulli muslimin wa muslimatin. Hii neno la mwisho muslimatin laysa bisahih, halijathibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo leo biidhnillah tabaraka wa taala tutakuwa na mwendelezo wa kitabu chetu Al-Usulu Thalathatu wa Adillatiha للإمام Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, kama tulivyotangulia jana biidhnillah tabaraka wa taala. Naam, tutaendelea katika kipengele ambacho alichokieleza al-Imam Muhammad ibn Abd al-Wahhab, war-rabbu huwa al-ma'bud. Naam,
Alhamdulillah. Qala al-muallif rahimahullah wa rahimana jami'.
amin.
Wa rabbu huwa al-ma'bud, wad-dalilu qawluhu ta'ala ya ayuha an-nasu u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakum al-ardha firashan was-samaa binaa'a wa anzala minas samaa'i maa'a fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andada wa antum ta'lamun. Qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala al-khaliqu li hadhihi al-ashya huwa al-mustahiqu lil-ibada.
Naam, qala rahimahullah taala war-rabbu huwa al-ma'bud. Ma ma'na ar-rabb? Ar-rabb huwa al-khaliq, ni muumba. Ar-rabb huwa al-khaliq, ni muumba ambaye ni nani? Allah jalla fi ula huwa ar-rabb. Faqala al-muallif rahimahullah war-rabb huwa al-ma'bud, muumba ambaye ni Allah jalla fi ula, yeye ndiye anayeabudiwa, si kiumbe kingine chochote. Ukivisikia viumbe vingine vinatajwa anaabudiwa fulani, huyo si Rabb, Ar-Rabb huwa Allah jalla fi ula wa huwa almustahiqu lilibada, na yeye ndiye anastahiki kufanyaje? Kuabudiwa. Faqala wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni maneno yake Allah jalla fi ula. Kwa kuambusha, tulisema jana wa ma'rifatu lislami bil adilla, ndio maana shekhe anatiririka na dalili. Kwa hiyo jambo utakalolisema lazima utupe nini? Dalili. Anathibitisha kwamba Allah ndiye anastahiki kuabudiwa. Qala Allahu ta'ala ya ayuha nnasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, enyi watu muabuduni Mola wenu ambaye amewaumba nyinyi. Walladhina min qablikum, na wale ambao walio kabla yenu, kwamba Allah ndiye amewaumba. La'allakum tattaqun, ili mupate ucha Mungu. Wattaqwa alkhawfu min aljalil wal'amalu bitanzil walqana'atu bilqalil walisti'dadu liyawmi arrahil. Hadha huwa attaqwa. Alkhawf, kumwogopa Allah jalla fi ula, wal'amalu bitanzil, na kufanyia kazi kitabu cha Allah Quran, walqana'atu bilqalil, na kutosheka na kidogo. Ukiona hutosheki, ucha Mungu upo matatani. Walisti'dadu liyawmi arrahil, na kujiandaa na siku ya kuondoka duniani, almaut, tujiandae nayo. La'allakum tattaqun, ili mupate ucha Mungu. Alladhi khalaqa lakumul arda firasha. Baada ya kutaja aya, anataja vitendo vya Allah. Baada ya kutaja maelekezo kwamba ubudu rabbakum, muabuduni mola wenu, alladhi khalaqakum, hiki ni vitendo anavyofanya Allah, anaumba, ni miongoni mwa kazi za Allah. Walladhina min qablikum la'allakum tattaqun, alladhi ja'ala lakumul arda firasha, yeye ndiye ambaye ameitandika ardhi. Wasamaa binaa, naye ndiyo aliyoiweka nini? Mbingu. Hivyo tunavyoiona, yeye ndiyo aliyoiweka mjengo huo. Wa anzala minas samai maa, na akateremsha kutoka mbinguni maji. Na Allah jalla fi'ala anapotaka kuteremsha maji yake anaweka alamat, alama na ishara. Tunaona mawingu yanakuwepo meusi, naona radi, ile miale inakuwa mikali, ni dalili ya kuteremka nini? Mvua. Watu wanajiandaa kuweka vyombo vyao vizuri. Wa anzala minas samai maa fa akhraja bihi minath thamarati rizqan lakum, na Allah akatoa katika ardhi yake na kutokana na hiyo mvua aliyoiteremsha riziki kwenu nyinyi. Fala taj'alu lillahi andada, musijalie kumfanyia Allah kuwa kuna miungu wengine. Wa antum ta'lamun, na hali ya kuwa nyinyi mnafanyaje? Mnajua. Qala Ibn Kathir rahimahullah, anasema al-Imamu Ibn Kathir Abu al-Fida, Ibn Kathir Abu al-Fida ana tafsiri inaitwa Tafsir Ibn Kathir, anasema al-khaliqu lihadhihi al-ashya, muumba wa vitu hivi vilivyotajwa hapo juu, mwanadamu, mbingu, maji na vinginewe, ardhi, hivi vitu vyote, huwa almustahiqu lilibada, yeye ndiye anastahiki kufanyaje? Naam,
قال المؤلف رحمه الله ورحمنا جميعا: وأنواع العبادة التي أمر الله بها مثل الإسلام والإيمان والإحسان، ومنها الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والرغبة والرهبة والخشوع والخشية والإنابة والاستعانة والاستعاذة والاستغاثة والذبح والنذر وغير ذلك من أنواع العبادة التي أمر الله بها، كلها لله تعالى. والدليل قوله تعالى: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا.
naam. Qala rahimahullah, wa anwa'u alibadati allati amara Allah biha, Na aina za ibada ambazo Allah ameziamrisha watu wazifanye. Mithlu, mfano wa ibada alislam. Uislamu ni ibada, kwa sababu la yastati'u al-insan an yadkhula fi al-islam illa bishahadatayn, hakuna mwanadamu yote anayeweza kuingia katika Uislamu isipokuwa atamke shahada mbili, na kutamka shahada mbili ni ibada. Kwa hiyo alislam wal-iman wal-ihsan, mambo haya matatu hizi zinaitwa maratibu din. Kwa hiyo maratibu din thalatha, alislamu wal-imanu wal-ihsan. Kwa hiyo utakapokuwa umeulizwa ma maratibu din, thalatha, umefahamiana vizuri. Wa minha, na miongoni mwa ibada ad-dua. Dua ni ibada, si kwamba unajiombea tu, unakwenda unakusanya watu shughuli fulani hivi alafu mnatia maombi ya dua. Ibada hiyo nani amekufundisha? Ad-du'a ibada. Allahu jalla fi'ala amelithibitisha ndani ya Qur'ani, tutakuja kuona huko mbele kwamba dua ni ibada. Wal khawf, kuogopa, tutakuja kuangalia adilla al khawf. Wal khawfu ala thalathatu anwa', khawf imegawanyika katika maeneo matatu. Kuna al khawf as-sirr, hofu ambayo ni ya siri, an yakhafa min ghairi llahi bisirrihi, yani mtu amuogope asiyekuwa Allah kwa siri. Tunafahamiana vizuri. Sehemu ya pili, khawfu tabi'i, ni khawfu ambayo ile ambayo ni tabi'i, mwanadamu anaogopa simba. Tunafahamiana vizuri. Ukimuona nyoka unamuogopa, au unaogopa moto, hii ni tabi'i. Na aina ya tatu, khawfu nnas, unaogopa watu kwa sababu wakikuona unafanya ibada unaogopa, au kufanya khairat unaogopa. Kwa hiyo hofu hizi zote kuna ambazo zinafaa na ambazo hazifai. Akaendelea muallif anasema warraja, arrajau kutarajia kwa Allah jalla fi ula, watawakkul na kutegemea Allah, warraghaba na kupenda, warahaba na kuogopa, walkhushu'u na kunyenyekea, walkhashyatu na kuogopa. Tutakuja kuangalia mal farqu baina alkhawfi walkhashya. Walinaba na kurudi kwa Allah jalla fi ula, walisti'anatu na kutaka msaada, walistighatha walisti'adha na kutaka kukingwa na matatizo, walistighatha na kuomba mvua, wadhabh na kuchinja, wanadhr na kuweka nadhiri na kuitekeleza, wa ghairu dhalika min anwa'i alibadati, na nyingine zisizokuwa hizo katika aina za ibada, allati amara Allahu biha, ambazo ameziamrisha Allah jalla fi ula, kulluha lillah, zote hizi ibada zote ni kwa ajili ya nani? Hafai kiumbe yeyote kupelekewa ibada hizi illa Allah jalla fi ula. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ya kwamba ibada zote anatakiwa apelekewe Allah, maneno yake Allah, wa anna almasajida lillah, hakika maeneo yote yanayotekelezwa ibada za sala ambayo yameandaliwa ni masjid, eneo hilo ni la Allah jalla fi ula. Fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi msiombe pamoja na Allah kiumbe kingine chochote. Naam,
قال المؤلف: فمن صرف منها شيئا لغير الله فهو مشرك كافر. والدليل قوله تعالى: ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون. وفي الحديث: الدعاء مخ العبادة. والدليل قوله تعالى: وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. ودليل الخوف قوله تعالى: فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
naam. Qala almuallif rahimahullah, faman sarafa minha shay'an, atakayeipeleka ibada yoyote Lighairi llah, kwa mwingine asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun kafir, ni mshirikina na anabeba hukumu ya ukafiri. Atakayechukua ibada ambazo zimetajwa kwa yeyote akaipeleka akawa na i'tiqadi kwamba ndiye anastahiki huyo mtu, huyo ni mushrik na vile vile ni kafir. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni maneno yake Allah, waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara, na yeyote atakayeomba pamoja na Allah kiumbe kingine, la burhana lahu bih, mtu huyu hatokuwa na hujja yoyote. Fa innama hisabuhu inda Allah, hakika adhabu yake, hisabuhu ay adhabuhu au iqabuhu inda rabbih, basi itakuwa kwa Mola wake Allah jalla fi ula. Innahu la yuflihu alkafirun, hakika hawafaulu wale ambao ni makafiri. Kwa hiyo yeyote atakayepeleka ibada isiyokuwa ya binadamu kustahiki kuabudiwa, yani ibada za Allah akazipeleka kwenye viumbe wengine, imma al-amwat, maiti, au al-ahjar, au mawe. Kuna watu wanaabudia mawe, au al-ashjar, miti, au al-asnam, au masanamu, wa ghairiha, na mengine mengi ambayo Allah jalla fi'ala amekataza. Waqala al-muallif rahimahullah, wa fil hadithi, na katika hadithi kuna dalili ya kwamba dua au maombi ambayo Allah ametutaka tumuombeeni ibada. Qala ad-du'a mukhul ibada, na kuna hadithi nyingine qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ad-du'a huwa al-ibada. Kwa hiyo ad-du'a mukhul ibada ay lubbul ibada, dua ndiyo kitovu cha ibada. Tumefahamiana? Au dua ndiyo kiini cha ibada zote. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili maneno yake Allah jalla fi'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, nasema kuambia rabbukum ud'uni, Mola wenu anataka nyinyi mumuombe yeye. Ud'uni astajib lakum, niombeni mimi nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao wanaoleta kibri katika dua yangu, ibadati ay duai, katika maombi ya kwangu mimi kuniomba, sayadkhuluna jahannama dakhirin, wataingia motoni tena moja kwa moja. Wa dalilu alkhawf, na dalili ya kuwa alkhawfu ni kwa ajili ya Allah, qauluhu ta'ala fala takhafuhum, na wala msiwaogope. Ha walikuwa wanakusudiwa washirikina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa fala takhafuhum, msiwaogope washirikina, wakhafun, niogopeni mimi, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini wa kweli. Naam.
قال المؤلف: والدليل الرجاء قوله تعالى: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. والدليل التوكل قوله تعالى: وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. وقوله: ومن يتوكل على الله فهو حسبه. ودليل الرغبة والرهبة والخشوع قوله تعالى: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Naam. Wa dalilu raja, anasema mwandishi wa kitabu Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, wa dalilu ar-raja'i qawluhu ta'ala, na dalili ya ar-raja. Ar-raja ni kutaraji kwa Allah jalla fi'ala. Anasema ni maneno yake Allah, faman kana yarju liqa'a rabbih, na yeyote anayetarajia kwa Mola wake malipo mazuri, falyamal amalan salihan, atende matendo mazuri, wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asimshirikishe Mola wake katika ibada zake. Kwa hiyo ukitaraji malipo na janna, hakikisha upo mbali na ushirikina. Wa dalilu tawakkuli, Na dalili ya kumtegemea Allah, qauluhu ta'ala wa 'ala Allahi fatawakkalu, na kwa Allah tegemeeni, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Waman yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh, na yeyote anayemtegemea Allah jalla fi'ala basi atambue Allah anamtosha. Hizi zilizotajwa hapa kuna mambo kadhaa ni mambo muhimu. Kumetajwa arraja, alkhawf, moja haijatajwa almahabba. Hizi ni arkanul ibada, nguzo za ibada ziko tatu. Ibada zote nguzo zake ni tatu: arrajau walkhawfu walmahabba. Wa dalilu arraghabati, arraghaba huwa talabu alwusuli ila shay'i almahbub, ni kutaka kufika katika kitu unachokipenda. Arraghaba ni kupenda, kufika kwenye kitu unachokitaka. Warahaba, kuogopa. Kuogopa huku tena kuwe kunazalisha matunda ya kumkimbilia unayetaka, ambaye ni Allah jalla fi'ala. Tunafahamiana vizuri. Walkhushu', alkhushu' ni unyenyekevu. Qauluhu ta'ala, anatoa dalili Sheikh Muhammad anasema innahum kanu, hakika walikuwa manabii wa Allah, kanu yusari'una fil khairat, walikuwa wanapupia kuelekea katika khairat, wayad'unana raghaban wa rahaba, na walikuwa wakituomba hali ya kuwa wao wanafanyaje? Wanapenda na kuogopa. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa kwetu sisi ni wanyenyekevu. Qala rahimahullah, wa dalilu alkhashyati, na dalili ya kuogopa, qauluhu ta'ala fala takhshawhum, musiwaogope, wakhshawni, niogopeni mimi. Wa dalilu alinabati, na dalili ya kurudi. Alinaba bimaana at-tauba, kutubia, au arrujuu ila Allah, kutubia au kurudi kwa Allah jalla fi'ala. Qauluhu ta'ala, dalili yake ni maneno yake Allah, wa anibu ila rabbikum, ay irji'u ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu, wa aslimu lah, na mjisalimishe kwake yeye Allah jalla fi'ala. Wa dalilu al-isti'anati, na dalili ya kutaka msaada, kwamba kutaka msaada ni ibada. Qauluhu ta'ala, Allah aliposema iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu, wa iyyaka nasta'inu, na wewe tu ndiye tunayekutaka nini? Msaada. Wa fil hadithi, na katika hadithi, hadithi hii ni ile hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ihfadhillaha yahfadhuka, ila qawlihi ila qawli an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, idha ista'anta fasta'in billah. Unapotaka msaada wa kusaidiwa mambo yako, taka msaada kwa nani? Allah jalla fi'ala. Wa dalilu al-isti'adha, na kutaka hapa anataja adilla, dalili ya kutaka kukingwa na matatizo, mashaitani wa ghairiha na mengineyo. Walisti'adha ni kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, na nyingine alizotaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Dalili yake ni ipi? Kwamba isti'adha ni ibada. Qauluhu ta'ala, qul, sema ewe Muhammad, a'udhu bi rabbil falaq, najikinga na Mola aliyeiumba asubuhi. Wa qul a'udhu bi rabbin nas, na najikinga na Mola ambaye aliyewaumba watu. Wa dalilu al-istighathati, na dalili ya kutaka mvua ni ipi? Qauluhu ta'ala, idh tastaghithuna rabbakum, pindi mnapotaka mvua kutoka kwa Mola wenu, fastajaba lakum, basi Allah atawajibu. Wa dalilu adh-dhabh, na dalili ya kuchinja, lianna adh-dhabha ibadatun adhima, ni ibada kubwa, lakin ma'a al-asafu shadid, masikitiko makubwa, watu wanaelekeza ibada za kuchinja kwa majini na mashaitani. Wanapeleka kwa waganga kuku mweupe rangi fulani, anachinjwa afu anaachwa anapapatika kana kwamba ana kifafa. Wadalilu adh-dhabh, na dalili ya kuchinja, qauluhu ta'ala, Allah anasema qul, sema, inna salati, hakika ya sala zangu, wa nusuki, na kuchinja kwangu, wa mahyaya, na maisha yangu yote, wa mamati, na kuondoka kwangu duniani, lillahi rabbil alamin, yote haya ni kwa ajili ya Mola mlezi wa viumbe, muumbaji wa viumbe, La sharika la, hana mshirika. Wa minas sunnati, na dalili katika sunna, laana Allahu, amelaaniwa na Allah. Inna lillahi. Nani aliyelaaniwa? Laana Allahu man dhabaha lighairi llah, amelaaniwa yule ambaye aliyechinja kinyume na Allah. Huu ni mtihani ambao upo katika zama zetu. Mganga anakwambia leta kuku mweupe, si kwamba kishamchinja anakwenda kumtupa, anapiga nyama yeye, hupewi. Nyumbani kwako unahangaika na mlenda na dagaa, alafu yeye anakula kuku. Huu ni mtihani ndugu zangu katika imani. Wa dalilu nadhr, na dalili ya nadhr, qauluhu ta'ala yufuna bin nadhr, kuweka nadhiri ni jambo ambalo ni ibada. Allah anasema yufuna bin nadhir, wale ambao walioweka nadhiri wanazitekeleza nadhiri zao. Wayakhafuna yauma, na wanaiogopa siku ambayo matukio yake ya siku hiyo ni matukio mazito. Kana sharruhu mustatira, shari ya siku hizo, hiyo siku ya Kiyama, shari zilizopo au matukio ambayo yaliyopo ndani ya siku hiyo ni matukio ambayo mazito kweli kweli. Akaendelea almuallif rahimahullahu ta'ala, al-aslu athani. Tuliyomaliza ni sehemu ya kwanza, tunakwenda kipengele cha pili. Al-aslu athani ma'rifatu dini al-islami bil adilla, kufahamu dini ya Uislamu kwa dalili. Jamani, inatakiwa mtu afahamu dini kwa usije ukatupelekea dini yetu tukufu kichwa mchunga. Tunataka kwa adilla. Tunafahamiana vizuri? Bil adilla, kwa dalili. Wa huwa, hiyo dini yenyewe ni nini? Huwa alistislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Allah. Kwa kitu gani? Bitauhid. Mambo yako yote yaende kwa tauhid. Na tulisema jana at-tauhid huwa ifradu llahi bil ibada, ni kumpwekesha, kumfanya Allah kuwa peke yake katika ibada. Walinqiyadu lahu bitaa, na kumwelekea Allah, kufuata maelekezo yake kwa kutii. Sio unafuata maelekezo hali ya kuwa huna utiifu, unahisi kana kwamba umelazimishwa, kwa kutii. Walbaraatu minashirki, na kujiweka mbali na ushirikina, wa ahlihi, na washirikina wenyewe. Sio wa mimi simshirikishi Allah lakini nipo nao. Hapana, ushirikina wenyewe ujiweke nao mbali, na wale washirikina wenyewe ujiweke nao mbali. Hiyo ndio albaraatu minashirki wa ahlihi. Wa huwa thalathatu maratib, tumetangulia kuzitaja maratibu din thalatha. Anataja hapa alislamu waliman walihsan. Wa kullu martabatin laha arkan, na kila nguzo unaiona hapo moja ina nguzo zake. Kila msingi unauona hapo una nguzo zake. Fa arkanu lislami khamsatun, na nguzo za Uislamu ni tano kama zilivyotajwa katika hadithi ya nani? Jibril alayhi salatu wassalam. Nguzo ya kwanza ni ipi? Shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa nani? Wa Allah. Wa iqamu salati, na kusimamisha sala, si kuswali kwa kuzuga, na swali leo kesho naacha, leo najisikia uvivu, kesho nimechangamka. Usimamishe swala tano. Wa ita'u zaka, na kutoa zaka. Wa saumu ramadana, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Wa hajju baitillahi alharam, na kuhiji nyumba tukufu ya Allah jalla fi ula. Fadalilu shahadati, anaanza kutolea dalili kila kipengele alichokitaja. Qauluhu ta'ala, maneno yake Allah, shahida Allahu annahu la ilaha illa hu, ameshuhudia Allah mwenyewe kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Walmalaika, na vile vile wameshuhudia malaika. Wa ulul ilmi qa'iman bilqist, na wanachuoni ambao wanaosimamia mambo kwa uadilifu. La ilaha illa hu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah al-Azizul Hakim, mwenye nguvu na mwenye hikma.
Wa maanaha, na maana ya shahada, maana ya la ilaha illa Allah, la maabuda bihaqqin illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah. La ilaha, hii hapa katika la ilaha illa Allah kuna nguzo mbili. Nguzo ya kwanza nafyun, ya pili ithbatun, au ithbat thumma ba'da dhalika an-nafi. Kwa hiyo katika la ilaha hiyo ni nini? Ithbat. Illa Allah nafi. Kwa hiyo aliposema la ilaha ay nafiyan, la ilaha nafi, hapana mola apasaye kuabudiwa. Nafiyan jamia ma yu'badu min dunillah, vitu vyote vinaoabudiwa kinyume na Allah imekataa hapo. Illa Allah ithbat, inathibitisha muthbitan alibadata lillahi wahda, ibada zote anastahili kuabudiwa nazo ni nani? Allah. La sharika lahu, hana mshirika katika ibada zake. La sharika lahu fi ibadatihi kama annahu laysa lahu sharikun fi mulkihi, kama alivyo Allah hana mshirika katika nini? Ufalme wake. Wa tafsiruha, na tafsiri ya kalimatu tauhid alladhi yuwaddihuha, ambayo inayowekwa wazi na kauli ya Allah, qauluhu ta'ala, wa idh qala Ibrahimu li abihi, na pindi Ibrahimu alipomwambia baba yake. Baba yake Ibrahimu anaitwa nani? Azar. Anaitwa nani? Azar. Wa qaumihi, na watu wake, aliwaambia nini? Innani bara'un mimma ta'budun, hakika mimi nipo mbali na vitu mnavyoviabudu. Illa alladhi fatarani, isipokuwa kile ambacho Allah alichoniumbia mimi nije nikifanya duniani ndicho ninachokifanya. Allah amemuumba mwanadamu kwa lengo gani? Alibada. Wama khalaqtu aljinna wal insa illa liya'budun. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake Allah anasema, qul, sema, ya ahla alkitabi, enyi mayahudi na manasara, ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum, njooni katika kalima ambayo ni sawa sawa baina yetu sisi na nyinyi. Kalima yenyewe ni ipi? Alla na'budu illa Allah, hapana kuabudu kitu chochote isipokuwa aabudiwe nani? Allah. Wala nushrika bihi shay'a, na wala asishirikishwe Allah na kitu chochote. Hapa kuna zile nguzo mbili, ithbatun wa nafi. Wapi tunapata ithbat? Alla na'budu illa Allah, hapa ni nini? Ithbat. Nafi, wala nushrika bihi shay'a, na wala asishirikishwe na kitu chochote. Wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah, na wala tusije tukajifanyia miungu baina yetu sisi kwa sisi kinyume na nani? Na Allah. Fa in tawallaw, ikiwa mtapinga na kukengeuka au mkakataa, faqulu, semeni, ishhadu bi anna muslimun, shuhudieni kwamba sisi ni nani? Waislamu. Wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah, na dalili ya kwamba shahada ya kushuhudia kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, qauluhu ta'ala, maneno yake Allah jalla fi ula anasema, laqad ja'akum rasulun min anfusikum, hakika amewajia mtume kutokana na nafsi zenu wenyewe. Azizun alayhi ma anittum, yanamuumiza yale ambayo yanayowafika nyinyi. Harisun alaikum, anapupa na nyinyi, si kwamba amewaacha tu, anapupa na nyinyi. Bilmu'minina raufun rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Ukiwa kiongozi uwe kama Mtume Muhammad, uumizwe na mambo ya waumini wako, si unajinenepea tu. Wale unaowaongoza ya kuumize mambo yao, uyaone yanatakiwa kutatuliwa, na uwe na huruma na wale ambao unaowasimamia. Tunafahamiana vizuri. Kama wewe ni mzazi, uwe na huruma na familia yako, na ujisikie unapata maumivu yanayowafika wale ambao unaowasimamia. Wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullah, na maana ya shahada Muhammadan rasulullah maana yake nini? Ta'atuhu fima amara, kumtii kwa yale ambayo aliyoyaamrisha. Wa tasdiquhu fima akhbara, na kuyasadikisha Kuyakubali yale ambayo aliyoyatolea habari, wajitinabu ma naha anhu wa zajara, na kujiepusha na mambo aliyoyakemea na kuyakataza. Wa alla yu'bada Allahu, na asiabudiwe Allah illa bima shara, isipokuwa kile alichokitolea maelekezo Allah na mtume wake. Jambo lolote unalijua Allah hajalitaka lifanywe wala mtume, hilo hastahiki kufanyiwa kazi. Wa dalilu salati, na dalili ya sala kwamba ni ibada, wa zakati, na zaka, wa tafsiri tauhid, na kutafsiri tauhid, tafsiri yake dalili yake ni ipi? Qauluhu ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah, na sikuamrisheni nyinyi illa isipokuwa liya'budu Allah, mumwabudu Allah jalla fi'ula, mukhlisina lahu ddin, tena kwa kuitakasa dini yake, hunafa, dini ambayo imeepukana na ushirikina. Wayuqimu salata wa yu'tu zaka, na musimamishe swala na mtoe zaka. Wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndiyo dini ambayo ya sawa sawa. Hakuna dini ya sawa isipokuwa dini gani? Alislam. Wa dalilu siyami, na dalili ya funga, qauluhu ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi muliomuamini Allah, kutiba alaykumus siyam, ay furida alaykumus siyam, mumefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa wale ambao waliokuwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kucha Mungu. Wa dalilu alhajj, na dalili ya hija ni nini? Qauluhu ta'ala, maneno yake Allah jalla fi'ala ametuelekeza watu waende hija. Man istataa ilayhi, kwa yule mwenye uwezo. Una uwezo, umekaa tu unajivimbia na pesa zako, hutaki kuenda hija, hutaki kabisa, hata ukipewa mawawi wewe hutaki, basi ujiandae mbele ya Allah jalla fi'ala. Allah anasema walillahi ala nnas, kwa Allah yeye anayo ibada yake kwa watu. Kwa hiyo watu wanatakiwa waitekeleze ibada yake Allah, hijjul bait, kwenda katika nyumba yake tukufu. Man istataa ilayhi sabila, kwa yule ambaye mwenye uwezo wa kwenda katika hiyo swala zima la hija. Wa man kafara, na yeyote atakayekufuru akakataa ibada ya hija, fa inna Allaha ghaniyun, Allah hana haja, Allah ni tajiri. Ghaniyun anil alamin, amejitosheleza kwa viumbe wake. Kwa hiyo mtu akiwa na pesa zake akajibania pesa zake, si kwamba anamuonea Allah, wewe unajionea mwenyewe. Allah ni tajiri, Allah ana kila kitu, sisi ndio tunamhitajia Allah, wala tusijihangaishe. Almartabatu thania, martaba ya pili, aliman. Ni nini aliman? Walimanu usuluhu sita, imani misingi yake ipo sita. Anasema wa huwa bid'un wa sab'una shu'ba, imani ina sehemu 70. Tunafahamiana? A'laha, ya juu kabisa, sehemu ya iman, daraja yake ya juu, qawlu la ilaha illa Allah, kusema nini? La ilaha illa Allah. Wa adnaha, ya chini, imani ya chini, imatatu al-adha 'an at-tariq, kuondosha nini? Uchafu, uchafu njiani. Wal haya'u shu'batun min al-iman, na kuona haya ni sehemu katika nini? Wa arkanuhu sittatun, na nguzo zake ni sita. An tu'mina billah, kumwamini Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, wal qadar, na kuamini makadirio, khairihi wa sharri, khairi zote na shari, Allah jalla fi'ala ndiyo amekadiria. Wadalilu ala hadhihi al-arkani sita, na dalili kuhusiana na nguzo hizi sita, Allah anataja ndani ya Qur'ani, laysa albirra, si wema, an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, kuelekeza nyuso zenu mashariki na magharibi. Walakinna albirra, lakini wema, man amana billah, yule aliyemwamini Allah, wal yawmil akhir, na akaamini siku ya mwisho, wal malaika, na malaika, wal kitabi wan nabiyyin, na vitabu na manabii wa Allah. Qala rahimahullah, Wa dalilu alqadar, na dalili ya mambo ambayo yanatokea katika dunia kwamba yamekadiriwa. Allah anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika kila kitu kimeumbiwa na nini? Na makadirio yake. Almartabatu thalitha alihsan, wema. Ruknun wahid, nguzo yake ni ngapi? Moja. Wa huwa, nayo an ta'budu Allah ka'annaka tarahu, kumwabudu Allah kana kwamba wamuona. Fa in lam takun tarahu, ikiwa wewe humuoni, fa innahu yaraka, basi yeye anakuona vizuri. Umejificha kwenye chumba unafanya mambo yako ya ajabu, Allahu yarak, Allah anakuona. Umeshika bunda la pesa ukachomeka katikati za bandia, Allahu yarak. Tunafahamiana vizuri. Umeshika simu yako unakula vitu vyako vya uchafu uchafu, habari zake ni za hatari, Allahu yarak. Ittaqillah, mche Allah. Hasa vijana wengi tabia zetu ndizo hizo. Wadalilu, na dalili qauluhu ta'ala, kwamba Allah anakuona mambo yako yote. Inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw, hakika Allah yupo pamoja na wale ambao wacha Mungu. Walladhina hum muhsinun, na wale ambao wanaofanya vizuri. Kufanya vizuri ni nini? Kumwabudu Allah kana kwamba wamuona, ikiwa wewe muoni yeye anafanyaje? Wa qawluhu ta'ala, na dalili ni maneno yake Allah, watawakkal ala al-azizi ar-rahim, mtegemee yule ambaye mwenye nguvu na mwenye huruma, alladhi yaraka, ambaye anakuona wewe, hina taqumu, wakati unasimama, wataqallubaka fi sajidin, na wakati ambao unaelekea kufanya nini? Usujudu, unageuka katika ibada zako. Wa qawluhu ta'ala, na dalili nyingine ni maneno yake Allah jalla fi'ala, wama takunu fi sha'nin, na hamtokuwa katika jambo lolote. Wama tatlu minhu min qur'ani, na wala haitosomwa chochote katika Qur'ani. Wala ta'lamuna min amalin, na wala hamtofanya matendo yoyote. Illa kunna alaykum shuhuda, isipokuwa sisi tutakuwa ni nani? Mashahidi. Idh tufidhuna fi, wakati ambao mnayafanya na mnaelekea mambo hayo. Wadalilu min as-sunna, na dalili katika sunna, hadithu Jibril al-mashhur, hadithi ambayo ni mashuhur, tumeisoma katika 40 an-Nawawi. An Umar radhiyallahu an qala bainama nahnu inda rasulillah, pale ambapo tulipokuwa sisi na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dhata yaumin, moja katika masiku, idh talaa alaina rajulun, alichomoza mtu mmoja, alikuja mtu mmoja ambaye kutoka maeneo ambayo anatoka safari zake, shadidu bayadhi thiyab, nguo zake zilikuwa ni white sana, shadidu sawadi sha'r, nywele zake zilikuwa ni nyeusi sana, la yura alayhi atharu safar, lakini maajabu haonekani athari yoyote ya safari kwamba ametoka safarini. Wala yaarifuhu minna ahad, na hakuna mtu yoyote anayemfahamu, hatta jalasa ila nabii, mpaka akaketi kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faasnada rukubatayhi ila rukubatayhi, akaegemeza magoti yake pamoja na magoti ya nani? Ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa wadaa kaffaihi ala fakhidhayhi, na akaweka viganja vyake katika mapaja. Waqala, na akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akhbirni anil islam, nipe mimi habari zinazohusiana na Uislam. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, alislamu, Uislamu, an tashhada an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammad ni mtume wa Allah, wa tuqima salata, na kusimamisha sala, wa tu'tiya zakata, na kutoa zaka, wa tasuma ramadhana, na kufunga Ramadhani, wa tahujja albaita, na kuhiji nyumba tukufu, in istata'ta ilayhi sabila, kwa yule ambaye mwenye uwezo. Qala, akasema, sadaqt, umesema kweli. Faajibna lahu, tukastaajabu kutokana na yeye. Yasaluhu, anauliza, wayusaddiquhu, na anakubali ni kweli ulichokisema.
Tukaona ni maajabu kweli kweli. Qala, akasema fa akhbirni, nipe habari anil iman, kuhusiana na iman. Qala al iman ni nini? Mtume akamwambia an tu'mina billah, ni kumwamini nani? Allah, wa malaikatihi, na malaika wake, wa kutubihi, na mitume wake, na vitabu vyake, wa rusulihi, na mitume wake, wal yawmil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa tu'mina bil qadari, na kuamini qadar, khairihi wa sharri, khairi na shari. Qala sadaqta, akasema umesema kweli. Allahu akbar. Qala fa akhbirni anil ihsan, nipe habari kuhusiana na ihsan. Qala an ta'budu Allaha ka'annaka tarah fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Qala fa akhbirni 'ani as-sa'a, nipe habari kuhusiana na qiyama. Qala mal mas'ulu anha bi'alama min as-sa'il. Kwa taratibu hizi za uulizaji huu, yule anayeuliza mwenyewe hajui, tufanyeje sasa? Qala fa akhbirni, akaona hili swali bora tuliishia hapa, ikiwa hamna mtu anayejua masala ya kiyama. Fa akhbirni an amaratiha, basi nipe habari kuhusiana na alama. Kama hujui kiyama, nipe alama. Qala an talida al-amatu rabbataha, kijakazi kuzaa nani? Bwana wake. Wa an tara al-hufat, na kuwaona watu wakiwa nini? Hufat, peku peku. Al-urat, wakiwa nini? Uchi. Al-ala, wakiwa mafakiri, maskini, peku peku, uchi uchi, mafakiri. Riaa asha, wanachunga. Yatatawaluna fil bunyan, lakini maskini wenyewe sio, wanashindana kujenga mijengo. Allahu akbar. Ukiambiwa maskini utakubali huyo? Yani anatengeneza migorofa mikubwa alafu unaambiwa ni nani? Akili tena hiyo sijui itakuwaje. Qala thumma intalaqa, kisha akaondoka. Falabithtu maliyan, nikakaa muda kidogo. Thumma qala li, kisha mtume akaniambia, ya Umar, ewe Umar, atadri, unajua wewe manisail, ni nani aliyekuwa anauliza maswali unamjua? Qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, sijui chochote, Allah na mtume wake ndio wanaojua. Qala fa innahu Jibril, hakika alikuwa ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, anekuja hapa kuwafundisha dini yenu. Sasa hivi hapa tuambie Jibrili huyo, nani atakayebaki? Yupo? Kila mmoja atatafuta chochoro ipo upande gani. Kwa hiyo Jibril alikuja kuwaelekeza dini yao na wakapata kuondoka. Qala rahimahullah, anasema al-Imamu Muhammad ibn Abd al-Wahhab rahimahullah, al-aslu thalith, msingi wa tatu, maarifatu nabiyikum, kumfahamu mtume wenu nani? Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ndiye mtume wetu. Wa huwa, naye huyo Muhammad ni nani? Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim, wa Hashim min Quraish. Anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim. Hapa imetajwa silsila ndogo sana, lakini ipo ndefu, kwa leo hatutoweza kuitaja. Anasema wa Hashim min Quraish, na huyo Hashim katika babu yake huyu ni Mquraish. Kwa hiyo mtume alikuwa ni nani? Mquraish. Wa Quraishun min al-Arab, na Maquraishi wanatokana na nani? Na Waarabu. Kwa hiyo wewe ukisema ni Mquraishi, wewe ni nani? Mwarabu. Wal Arabu min dhurriyyati Ismail, na Waarabu wametokana na kizazi cha Ismail. Ismail ni mtoto wa nani? Wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Ismail ibn Ibrahim al-Khalil. Ibrahim alikuwa anaitwa Ibrahim, alikuwa na cheo maalum, Khalilullah, kipenzi wa Allah jalla fi ula. Tumuombeni Allah tujalie tuwe vipenzi vyake. Alayhi wa ala nabiyina, na mtume wetu Muhammad, afdalu salati wassalam. Walahu, na mtume Muhammad, minal umri, alikuwa na umri 63 sana, miaka yake ni 63. Miaka ya mtume Muhammad ni mingapi? Minha, miongoni mwa sehemu ya miaka hiyo 63, Arbauna qabla an-nubuwa, miaka 40 alikuwa kabla ya utume. Kwa hiyo mtume akiwa na miaka 39 sio mtume. Wa 23 nabiyan rasula, sawa na miaka 23 alikuwa ni nabii na ni mtume wa Allah jalla fi ula. Ukiangalia vizuri miaka 23 ndiyo imeteremka Qur'an tukufu. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam mwaka wa 23 ndio Qur'an inakamilika na ndio anaondoka Mtume Muhammad. Allahu akbar. Nubia, alipewa unabii biiqra, kwa kuambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Ndio alipewa unabii. Tunafahamiana vizuri. Wa ursila bil mudaththir, na alipewa ujumbe sasa fikisha kwa mudaththir. Makusudio iqra ni suratul alaq, mudaththir ni suratu, tutaiona hapo mbele. Wa baladuhu Makkah, na mji wake mtume ulikuwa ni mji gani? Alafu mtu anatokea huko anakuambia mtume, mimi nipo upande wa huku Kilimanjaro kule juu ndo sisi tuna asili ya utume. Allahu akbar. Waarabu wanaishi maeneo ya mbali sana huko. Tunafahamiana vizuri. Si kwamba hawapo, ukoo wa mtume upo, lakini mtu anatokea huko anakuambia mimi mtume. Mtume gani? Mtume anakataa majani. Ba'atha Allah, Allah alimtuma Mtume Muhammad binidhara, kwa ajili ya kuonya, ani shirki, kuja kuona nini? Kuonya ushirikina, wayad'u ila tauhid, na kulingania watu nini? At-tauhid. Kwa hiyo ukitaka kulingania watu uanze na nini? Na tauhid. Wadalilu qawluhu ta'ala ya ayuha almudaththir, ewe mwenye kujifunika, qum, simama, faandhir, na uonye, wa rabbaka, na Mola wako mtukuze, wa thiyabaka, na matendo yako yataharishe. Matendo unayoyafanya uyatoharishe, kutoharisha na maji ha? Uyaepushe na ushirikina. Warujza fahjur, na masanamu uyahame. Wala tamnun tastakthir. Sawa, mpaka aya ya mwisho alipoambiwa walirabbika, na kwa Mola wako uwe na subra. Uwe na nini? Subra. Unapolingania watu unahakikisha unakuwa na subra. Wa maana qum faandhir, na maana simama uonye, ay yundhiru ani shirk, kuonya ushirikina, wayad'u ila tauhid, na kulingania watu tauhid. Wa rabbaka fakabbir, ay 'azzim bitawhid, mtukuze Mola wako kwa tauhid. Wa thiyabaka fatahhir, ay tahhir a'malaka ani shirk, taharisha matendo yako kutokana na ushirikina. Warujza fahjur, warujzu maana yake nini? Al-asnam, masanamu. Wahajruha, na uyahame, ay tarkuha, uyaache kabisa, usiwe na ushirika nao wala ukaribu nao. Walbaraatu minha, na ujiweke mbali na hiyo masanamu na ibada zao. Wa ahliha, na wale ambao wanaoabudu masanamu. Akhadha ala hadha, nini alitumia? Yani alitumia muda kupambana na kuonya, kulingania tauhid, kuondoa masanamu. 10 sinin, miaka 10 analingania Mtume Muhammad. Alafu wewe unakuja siku moja unalingania watu tauhidi, lazima mtakubali. Nani aliyekuambia? Laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, mtume wenu ndio muige. Mtume alipambana na watu miaka 10 tauhid. Lingania watu tauhid taratibu, kwa hikma, upole, ulaini, waelewe watu tauhid. Taufiki ipo biyadillah azza wa jalla. Unalazimisha watu, mtaelewa tu, utaelewa wewe, watu hawatokubali. Dawa inahitaji upole. Nasallallahu at-tawfiq. Mtume alitumia miaka 10 yad'u ila at-tauhid, wa ba'da al-ashr, baada ya miaka hiyo 10 urija ila as-samaa, ndio alipelekwa Isra na nini na Mi'raj. Wa furidat alayhi as-salawatu al-khams, na zilifaradhishwa swala tano. Wa salla fi Makkah, na aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Maka 3 sinin, miaka mingapi?
Mitatu. Wa baadaha umira bilhijrati, na baada ya hapo aliambiwa hama ila almadina, aelekee wapi? Madina. Walhijratu, na hijra maana yake alintiqalu min baladi shirki ila baladi alislam, kuhama kutoka katika mji wa kikafiri kuelekea katika mji wa Kiislamu. Na hijra mpaka leo ipo, lakini kwa taratibu maalumu. Walhijratu faridatun ala hadhihi al-umma, ni faradhi hijra katika umma huu, min baladi shirki ila baladi alislam, kutoka katika mji wa kikafiri wa kishirikina kuelekea katika mji wa Kiislamu. Wa hiya baqiyatun ila an taquma as-saa, na hijra itabaki mpaka kiyama kisimame, lakini hijra hiyo itabaki kwa masharti. Tunafahamiana vizuri? Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni maneno yake Allah jalla fi ula, innal ladhina tawaffahumul malaika, hakika wale ambao tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusahum, watakuja kuondolewa uhai wao na malaika, wamejidhulumu nini? Nafsi zao wenyewe. Qalu, wataambiwa fima kuntum, mlikuwa wapi? Wakati roho zinatolewa watakuja kulalamika, itakuwaje sisi? Wataulizwa fima kuntum, mlikuwa wapi? Qalu, watasema kunna mustad'afina fil ard, sisi tulikuwa ni wadhaifu katika ardhi, hatuna nyenzo mbalimbali za kutumia kuhama. Qalu, wataambiwa alam takun ardullahi wasi'a, hivi ardhi ya Allah haikuwa ni pana? Fatuhajiru fiha, mukahama kuelekea huko katika maeneo mbalimbali. Faulaika ma'wahum jahannam, basi hao watakuwa mafikio yao ni motoni, watu ambao wamejidhulumu nafsi zao wenyewe. Wasaat masira, na mafikio yatakuwa ni mabaya zaidi. Illa almustad'afin, isipokuwa wale ambao walikuwa ni wadhaifu kweli. Min arrijali wannisai walwildan, sawa, wanaume na wanawake na wengine katika watoto. La yastati'un, sawa, ambao hawawezi. La yastati'una hila, hawawezi kusafiri. Wala yahtaduna sabila, na wala hawawezi kufuatilia njia. Faulaika asa Allah, hao asa Allahu an ya'fuwa anhum, huenda Allah jalla fi'ala akawasamehe. Wa kana Allahu afuwan, na Allah ni mwingi wa msamaha. Si hivyo tu, ghafura, anasamehe madhambi. Wa qawluhu, na maneno yake Allah jalla fi'ala aliposema, ya ibadi alladhina amanu, enyi waja wangu mliomwamini Allah, inna ardi wasi'atun, hakika ardhi ya Allah ni pana. Usikae tu sehemu moja, hata ukiona maisha magumu hama Sheikh, ni sunna kuhama. Inna ardi wasi'a, hakika ardhi ya Allah ni pana. Fa iyaya fa'budun, na mimi ndiye muniabudu. Wewe nenda popote utamwabudu Allah jalla fi ula. Qala al-Baghawi rahimahullah, anasema al-Imam al-Baghawi, sababu nuzuli hadhihi al-ayati, sababu ya kuteremka aya hii, fil muslimina, kwa Waislamu, alladhina bimakkata, ambao waliokuwa Makka, lam yuhajiru, hawakuhama. Nadahumullah, Allah aliwaita, aliwalingania Allah akawaita bismil iman, kwa jina la iman. Wadalilu ala alhijrati min as-sunnah, ama dalili katika sunna za mtume kwamba hijra ipo, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni maneno yake mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, la tanqati'u alhijratu, haito katika hijra, hatta tanqati'a at-tauba, mpaka toba ikatike. Wala tanqati'u at-taubatu, na toba haito katika, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka litoke jua wapi? Magharib. Tunafahamiana vizuri. Ukiliona jua limechomoka magharibi huko, shughuli pevu, kumekucha. Hiyo ni nini? Kiyama. Allah atupe salama. Falamma istaqarra bil Madina, na pindi mtume alipotulizana Madina, alipofika akawa maisha yametulizana vizuri, amara bi baqiyati shara'i alislam, akaamrisha, yani akaamrishwa, umira, akaamrishwa bi baqiyati shara'i alislam, sheria nyingine zote ambazo Allah jalla fi'ala hakuzitoa Makka, akamkamilishia mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa Madina. Mithlu zaka, zaka ilifaradhishwa wapi? Madina. Wasawm, sawm ilifaradhishwa wapi? Walhajj.
Madina. Wal adhan, na nini? Adhana. Wal jihadi, na jihad ilifaradhishwa wapi? Wal amru bil ma'rufi wan nahyi 'anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza mabaya iliamrishwa Madina. Wa ghairi dhalika min shara'i al-islam, na nyingine zilizobakia katika sheria za Uislamu. Akhadha ala hadha 10 sinin, alitumia katika kuchukua hizi sheria za Allah muda wa miaka 10. Allahu akbar. Alafu wewe unataka siku tatu tu elimu yote umeipata. Tumuombeni Allah jalla fi'ala atupe muda mrefu tuitumikie dini na elimu yake Allah jalla fi'ala. Watufia sallallahu alayhi wasallam, alifariki Mtume Muhammad sallallahu wadufina watufia sallallahu alayhi wasallam, alifariki Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa dinuhu baqin, na dini yake ilibaki. Wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofariki Mtume, unajua kilitokea nini? Alisema sahaba mkubwa Abu Bakar, man kana ya'budu Muhammadan, ambaye aliyekuwa anamwabudu Muhammad, fa inna Muhammadan qad mat, hakika Muhammad tayari ameshaondoka duniani. Tunafahamiana? Ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad anamuogopa kwa sababu yupo Muhammad tayari ameshafariki, lakini dini bado ifanyaje? La khaira illa dalla al-umma, hakuna khairi yoyote isipokuwa Mtume aliijuza umma wake, aliwaeleza hii ni khairi. Illa dallat al-ummata alayhi, aliwajuza kwamba hii ni khairi. Wala sharra illa hadharaha minhu, na wala hakuna shari isipokuwa Mtume alitahadharisha shari hiyo. Kwa hiyo ibada zote tayari Mtume alitupa maelekezo nazo. Ukiona imekuja hii ni ibada, kwani tukifanya kuna shida gani? Kwa nini Mtume hakufanya naye alikuwa na shida gani? Ibada Mtume alielekeza tufuate kama alivyoelekeza, hakuelekeza tuache. Wal khairu, na khairi alladhi dallaha, ambayo aliyotujuza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, at-tauhid ni nini? Ma yuhibbuhu Allah wa jami'u ma yuhibbuhu Allah, na ibada zote anazozipenda Allah, wa yardahu, na Allah anazidhirizia. Washirku au washar, na shari alladhi hadharaha minhu, ambayo ameitahadharisha, ashirk ni shirki, wa jami'u ma yakrahuhu Allahu jalla fi ula wa ya'bahu, na vitu vyote anavyovichukia Allah na anavyovikemea Allah jalla fi ula, havipendi. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametujuza na ametuelekeza ibada hizo. Naam, naona muda unasogea kweli kweli. Tusimame na nusu au tumalize? Tumalize kesho? Basi insha Allah tumebakia karatasi mbili, tutazimalizia kesho ili kesho tuachie ule mlango wa maswali mengi kweli kweli. Kwa hiyo andika maswali yako na wala usiyatupe. Nasallallahu salama wa tawfiqa, tunamuomba Allah jalla fi ula atupe salama na tawfiq, na tunamuomba Allah jalla fi ula atupe ilmu an-nafi', na tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuondoshee riya, na Allah atupe ikhlas, na Allah jalla fi ula atupe ziyadatan fil ilm, ziada ya ilm, na Allah tuondoshee kujiona na unafiki na choyo na hasad, na Allah jalla fi ula tuhifadhi sote kwa ujumla, na awahifadhi mashekhe zetu na walimu zetu na wazazi wetu. Nas'alullah salama wat tawfiqa wa nas'alullah ilman nafi'a wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.